Kama wasingekubali waheshimiwa madiwani nisingekuja huku. Nileta wazo, na wazo hili nimelileta kwa sababu kuu moja. Baadhi ya wananchi wa manispaa ya Moshi walikuwa wakiendelea kulalamika na kusema kama ulisema Masiu, fedha hizi ni gagari, fedha hizi ni mazingaombwe wanasema. Lakini nikashauri management, nikashauri waheshimiwa madiwani, na leo hii tumeshiriki wote kuhakikisha kwamba watu hawa wanapewa fedha wakionekana mchana kweupe kupitia serikali ya awamu ya sita chini ya halmashauri ya manispaa ya Moshi. Niwaambie leo, kazi hii sio kazi rahisi, ni kazi ngumu sana. Hakuna kazi ngumu duniani kama ukopeshaji wa fedha. Hakuna kazi ngumu duniani kama kukusanya kodi pamoja na ugawaji wa fedha mbalimbali katika nchi yetu. Jambo hili tumeendelea kuliona. Nimekuwa diwani, nimekuwa meya na madiwani wenzangu, tumekuwa tukishirikiana sana kuhakikisha kwamba mambo haya yanakwenda vizuri chini ya serikali ya awamu ya sita, bila kuwasahau wakuu wa idara pamoja na mkurugenzi na madiwani katika jambo hili. Hongereni sana waheshimiwa, hongereni sana wakuu wa idara kwa kazi kubwa mnayoifanya. Baada ya kusema hayo, niwaambie nimesikia harufu nzuri sana, nzuri sana ya kina mama, ya vijana, ya walemavu. Leo siku ya kuja kupokea fedha. Jipigeni makofi, mmependeza sana, jipigeni makofi. Lakini niwaambie, makofi mliopiga hayo pia mtajipigia tena siku ambayo tutawakamata kutokutoa fedha zetu. Jipige makofi pia. Makofi sasa hapo kidogo yamepungua. Na ninasema haya sio kwa ajili ya utani. Niwaambie leo, wiki iliyokwisha tumekamata zaidi ya kina mama 25, zaidi ya vijana 30, walemavu sijaona hata mmoja, kwa sababu wanachukua fedha za halmashauri, wanakwenda kununua maweaving, wanakwenda kununua makochi, jambo ambalo mwisho wa siku wanashindwa kurejesha mikopo ya halmashauri. Kwa hiyo wakati tunaseti mitambo yetu kuja kukamata, usijidai kwamba umefiwa. Mara nyingi ukipigiwa simu, niko msibani, tunaimba pale nyimbo namba 430, bwana usehemu yangu. Ukipigiwa mwingine niko msikitini, alauma fila wa rama farjana. Mwingine ukipigiwa niko kanisani, ndio tunamwaga mwili wa marehemu. Mwingine niko shuleni na kadhalika. Niwaambie, tutawakamata popote mlipo wale ambao mtachukua fedha ya halmashauri bila kuzirudisha, na mpiga makofi Mama Samia aone, mkipiga makofi hapo sasa. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu fedha hizi ni za kwenu ninyi. Hizi fedha ni mapato yenu ya ndani, ni fedha za kodi zenu, leseni zenu, service levy zenu na kadhalika na kadhalika. Tukaamua kwa maelekezo ya serikali chini ya Mheshimiwa Rais Mama Samia, fedha hizo tuzikusanye, baada ya kukusanya tutoe 10% mapato ya ndani kuwagaia ninyi vijana, ninyi kina mama, ninyi walemavu, ili muweze kukopeshwa katika maisha yenu, ili muweze kusaidia katika maisha yenu. Niwaambie leo, fedha hizo, maelekezo ya serikali tumeelekezwa tutoe bila riba, bila shilingi moja. Pigeni makofi hapo sasa. Lakini mbali na hivyo, tumeelekezwa tutoe fedha hizo ndani ya miezi mitatu, muda wa maangalizo, bila kutoa. Hakuna benki ya design hiyo duniani, hakuna, ipo. Fedha hizi tumezitoa huku nje kwa sababu baadhi ya wananchi walikuwa wanaamini kwamba ukitolea ndani wengine wanapewa ndugu kwa ndugu, na ndio maana nikasema leo tukae na wananchi wenyewe wa uhalisia. Madiwani wa kata hiyo, nimshukuru diwani wa kata Kaloleni, ametaja kwa majina vikundi vyake vya kata yake, na mheshimiwa diwani wa atakaomalizia, nafikiri naweza kuclaim kidogo hapo ili leo useme magosho kwa aibu. Mheshimiwa diwani wewe, kikubwa ni kwenda kufanya kazi ambayo mmekusudia. Leo hii watu wanakopa fedha kwa ajili ya kufanya biashara ya ufugaji wa kuku. Baadaye akipata fedha anakaa baa, anakaa klabu, anakaa sehemu mbalimbali, anapigiwa stori kwamba jamani, umepata fedha milioni 10, 20, hebu hiyo pesa ukiipata, ukienda hapo Mwanza kuchukua samaki, ukaleta samaki Moshi hapa utauza. Umekaa pata kinywaji, unaamini kweli, una masoko, una friji, una nini, unachukua fedha ya serikali, unanunua samaki, Wamefika hapo Arusha wamechina, tutakukamata na samaki zako tutapeleka mahabusu kwa kujipatia huduma kwa njia ya udanganyifu. Pigeni makofi sasa hapo. Kwa sababu ushirikiano ni jambo jema sana. Leo hii tumeona vikundi vingi vya kina mama vimekuwa vikiendelea kupokea fedha, lakini baadaye vinavunjika bila taratibu za msingi, vinavunjika, vinatapeliana, vinakimbiana. Ndiyo maana tukasema tuendelee katika vikundi mbalimbali kusimamia katiba yetu na kutoa taarifa mara kwa mara. Mnapogundua Juma Rahibu kwenye kikundi chetu ni msumbufu, Juma Rahibu aqualify kukopa 500,000, anapaswa kupata 100,000, mpeni 100,000 kama ambavyo anapaswa kupata. Lakini nimeona ndugu zangu, katika mwaka wa fedha 2021 halmashauri za manispaa ya Moshi tumeshatoa zaidi ya 1.4 bilioni, yani milioni 1,400 tumeshatoa katika halmashauri ya manispaa ya Moshi, na mpigie makofi ya watu walioka mbele yenu hao. Tumetoa hizo fedha kwa sababu ya makundi makuu matatu. Kundi la kwanza ni kwa ajili ya vijana, kundi la pili ni kwa ajili ya kina mama, kundi la tatu ni kwa ajili ya walemavu. Yote haya tumeyatoa kwa sababu ya heshima kubwa. Changamoto iliyopo, baadhi ya walemavu wengi, na ndio maana waheshimiwa madiwani wangu tukakubaliana tufanye in a public way sehemu kama hii ili watu wapate elimu. Tumeelekezwa na Mheshimiwa Rais kwamba baadhi ya walemavu kuwapata walemavu 5, 10 sehemu moja wenye common intention, wenye biashara moja ni changamoto. Tumeelekezwa mpaka sasa kupitia kamati ya fedha na mstahiki meya na madiwani, tuna uwezo wa kumkopesha mlemavu mmoja hata milioni 20, 30 mpaka 50 kama ana biashara inayoeleweka. Kama hiyo haitoshi, tumeelekezwa tutoe mikopo chini ya watu watano, zamani mpaka 30, sasa mkiwa watu watano. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba jinsi gani Mama Samia ameendelea kuonyesha upendo kwa wananchi wa manispaa ya Moshi, bila kusahau wakina mama na walemavu. Changamoto kubwa ninayoiona ni kwa upande wa vijana. Vijana wengi mmekuwa nyuma sana, mmekuwa nyuma sana. Hata ukiangalia katika vikundi 45, vikundi 11 tu ndio vya kina vijana, jambo ambalo vijana wengi mnatuangusha. Na tumie fursa hii kuwaomba sana vijana wenzangu, endeleeni kujitoa. Ninyi mliokuja nawapongeza sana, lakini tafuteni wengine wenzenu, muwe kwa wingi, wa kiume na wa kike. Vikundi viendelee kuwepo. Cha msingi ni uaminifu, uadilifu, utu na upendo. Fungueni akaunti, kaeni na masidios wenu, ofisa maendeleo ya jamii, madiwani wenu, makatibu watendaji, kaeni nao, zungumzeni, leteni. Kazi yetu ni kutoa fedha. Leo tunatoa hapa mwezi wa 12 mwishoni wa kwanza, kata nyingine hivyo hivyo mpaka miaka 5. Kila baada ya kota tunatoa fedha kwa ajili ya kina mama, wazee, kina mama, walemavu pamoja na vijana. Kwa hiyo vijana wenzangu, endeleeni kuchangamkia fursa hii. Baadhi ya vijana wengi tumekuwa tunataka tuvune kama tujapanda. Tukapata mkokaa wetu kidogo, unajua mkokaa tukapata na sigara kidogo, tunasahau kazi. Niwaombe tuachane na anasa, tuachane na mambo ya mitaani. Maisha haya yanategemea sisi. Mara ya mwisho nimetoa milioni 970, milioni 690 imekwenda kwa kina mama, milioni 180 kwa vijana. Kwa walemavu nao wamekuwa nyuma, wanaona kama wametelekezwa. Niwaambie, walemavu ni sehemu ya jamii yetu. Leo Juma Rahibu utakuwa mzima, kesho Mungu akipenda utakuwa mlemavu. Tuko chini ya miguu yenu, endeleeni kujitokeza, jiundeni vikundi vyenu, na nyinyi mmepewa fursa na Mheshimiwa Rais ya mtu mmoja mmoja, kama mlemavu mmoja, njoo halmashauri, njoo kwa mtendaji wa kata, zungumza, utapata fedha kwa ajili ya maslahi makubwa ya wananchi wa manispaa ya Moshi.